Travel alone. But if you want to travel far, you want to travel far, very far, then you must travel together with others. There is no way that you can achieve greater things in this life alone, individually. Hakuna namna utaweza. Nionyeshe mtu ambaye alifanikiwa kwenye ulimwengu peke yake. Nionyeshe. Mimi nimesoma harakati zilipoanza hapa nchini Tanzania, wakati ile inaitwa Tanganyika. Nimeona namna ambavyo watu walijimobilize. Julius Nyerere anatumwa kwenda Washington DC. Akina mama wanauza vidai vyao, wanauza pete zao, wanauza mali walizokuwa nazo, wanamchangia apate fedha aende wapi? Washington DC kudai uhuru. Wakina John Rupia, walikuwa wengine wanaitwa the banker, kuna Dossa Aziz wanaitwa the banker. Wanamwambia wewe kijana, shughulika na uhuru, sisi tutashughulika na familia yako. Tuangalie mambo yetu, sisi tutaangalia mambo yako. Fedha wanampea, familia wanahudumia, ili jamaa apambane na uhuru. Peke yake asingeweza kabisa, peke yake asingeweza kabisa. Wanasema if you want to travel fast, then travel alone. But if you want to go far, you want to travel far, then you must travel together with others. We come together, we exchange ideas, we do business together. Naamini kabisa kwamba you have got something special, something that I do not have, and I have something. If we come together, we can sharpen each other. Sio Waingereza wanasema iron sharpens iron. Si ni Waingereza wanasema hivi kwamba chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, sharpens iron, iron sharpens iron. Kwa hiyo kuna nguvu mkija kwa pamoja, mkidhamiria kufanya jambo fulani, mna achieve. Huyu bwana anaitwa Martin Luther King Jr. aliwahi kutoa quotation. Aliwahi kutoa quotation akasema, we have flown the air like birds. Akaendelea mbele akasema, we have swum the sea like fishes. But we have yet to learn the simple act of walking the earth like birds. Tumeshamudu hizo sanaa za kuogelea chini ya bahari na kuruka angani kwa madege kama madege. Tumesha master hiyo sanaa, lakini bado hatujaweza kumaster sanaa ya kuishi kwa pamoja kama kaka na dada, kama ndugu. Hiyo inatusumbua. Unaona, sababu ya vita za duniani, mwanadamu mmoja anamuua mwanadamu mwenzake. Sababu za vita kwa sababu ya fedha na uchumi, uliberali mambo leo, capitalism. Yaani mtu yuko radhi apate fedha akutoe uhai wako, yuko radhi akuletee magonjwa na ajali. Wewe na mwanako mfe mfilie mbali, achukue mali yako. Uliberali mambo leo tayari sana. Kwa hiyo tumemudu sanaa zingine za kupeleka madege mwezini, za kutuma manyambizi chini ya bahari, lakini tumefeli katika sanaa ya kuishi pamoja kama kaka na dada. Tumefeli pamoja na kwamba huko misikitini habari zinaelezwa namna ya kuishi pamoja, huko makanisani habari zinaelezwa namna ya watu waishi pamoja kama ndugu, lakini bado sanaa ya kuishi kwa pamoja ni sanaa ngumu sana kujifunza. Wewe hujaona kwamba mume na mke wanahitilafiana, wengine wanakatana mkono. Nimeona habari hapa, sijui mliziona, bwana mmoja amekatwa mkono. Amekatwa mkono na nani? Na mwenzake. Yaani watu walioanza wakaitana la azizi, Hauwezi ukatoa kitu hauna. Kama wewe umejaa magube, kama nikisema kwa Kiswahili, umejaa magube, umejaa kengo, umejaa mangungumbaro na jefule. Sawa? Ni Kiswahili. Umejaa hizo hali, moyo wako daima unatukutiko, si mtu wa kutabarari, lakini umejaa ghadhabu. Sasa huwezi ukatoa upendo, upendo hauwezi. Kama mwalimu alivyosema kwamba a good tree cannot produce bad fruits and a bad tree cannot produce good fruits. Hiyo inamaanisha kwamba you cannot give what you do not have. If you are peaceful, you will give peace away. If you are loving from the within, you will give love.